Kampuni ya Meta ambayo inamiliki mitandao ya Facebook pamoja na Instagram imeripotiwa kuonesha nia ya kuwaruhusu watumiaji wake wanaotaka kuonesha hisia zao juu ya kuuawa kwa Rais Vladimir Putin wa Urusi pamoja na wanajeshi ambao wamevamia taifa la Ukraine. Imeelezwa kwamba mitandao hiyo ya Facebook pamoja na Instagram haitofungia tena maelezo ama malalamiko ama mawazo yoyote ambayo yanashauri auawe Rais Vladimir Putin na askari wake ambao amewatuma katika taifa la Ukraine. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, limesema kwamba limeona baadhi ya barua pepe za ndani kabisa ambazo zinaonyesha mabadiliko ya sera ya kampuni hiyo ya Meta, ambayo sasa itawaruhusu wale ambao hasa wameathiriwa na vita hiyo, kwa maana ya kupoteza ndugu, kupoteza mali na kupoteza baadhi ya vitu vyao muhimu kutokana na uvamizi wa askari wa Urusi katika taifa hilo la Ukraine. Msemaji wa kampuni hiyo ya Meta amesema kwamba kwa kuzingatia uvamizi ambao unaendelea katika taifa la Ukraine, waliamua kuzifungia akaunti ambazo zilikuwa zikionyesha nia ya kuwepo kwa ushawishi wa kuuawa ama maneno yoyote yenye kuchukiza dhidi ya serikali ya Rais Putin pamoja na taifa lake, na kwamba kwa sasa wameona kuna haja ya kuachana na sera hiyo na sasa kuwaruhusu wale wote ambao watakuwa wameumizwa kuonesha hisia zao kupitia katika mitandao hiyo. Chini ya sera hiyo iliyofanyiwa marekebisho, watumiaji katika nchi zikiwemo Urusi, Ukraine pamoja na Poland pia wataweza kutoa wito wao wa kuuawa kwa Rais Putin wa Russia na Rais wa Belarus Lukashenko. Barua pepe hizo zinaripotiwa kusema wito wa vifo vya viongozi hao utaruhusiwa isipokuwa kama zitakuwa na malengo mengine au kujumuisha eneo au mbinu. Wito wa unyanyasaji dhidi ya Warusi pia unaruhusiwa wakati chapisho litakaporejelea wazi uvamizi wa Ukraine. Barua pepe hizo zimeripotiwa kutoa maelezo hayo. Ubalozi wa Urusi katika taifa la Marekani kupitia ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Twitter ulinukuliwa ukisema kwamba tunazitaka mamlaka za Marekani kusitisha shughuli za itikadi kali za kampuni ya Meta, kuchukua hatua za kuwafikisha wahusika katika vyombo vya sheria. Watumiaji wa Facebook pamoja na Instagram hawakuwapa wamiliki majukwaa hayo haki ya kuamua vigezo vya ukweli na kugombanisha mataifa dhidi ya kila mmoja. Taarifa hiyo ya ubalozi wa Urusi katika taifa la Marekani ilielezea hayo. Itakumbukwa kampuni ya Meta inayomiliki Facebook pamoja na Instagram imekuwa ikipingana sana na kauli zozote ama viashiria vyovyote ambavyo vimekuwa vikichochea hasa vurugu, ubaguzi na chochote ambacho kinahatarisha amani. Mimi ni Harith Jaha.